P2 inatumika kitaalam, lakini ni kama aina ya vidonge ambavyo vimetengenezwa ambavyo vina contain progesterone peke yake ndani yake. Na hivi vidonge sisi vinatumika kwa mfano kwa watu wenye ndoa ambao labda maybe wana, yani amekosea labda kwenye siku zake. Sisi inaitwa morning after pill, kwamba baada ya kufanya kitendo labda cha tendo la ndoa akagundua alikuwa kwenye siku za hatari, si ndio? Kwa hivyo vidonge vinasaidia kuweza kumfanya asibebe ujauzito, lakini ndani ya masaa 72 tangia amegundua hiyo shida. Kwa hiyo kama akimeza, anameza mara moja tu, ambayo inaweza kumsaidia kwamba asiweze kubeba ujauzito ndani ya masaa 72. Lakini na P2 hizo hizo haiwezi ikamsaidia kama vile mtu yani amekutana labda kitendo cha tendo la ndoa wakati akiwa tayari kwenye ovulation. Yani probability ya kuweza kumsaidia kwamba asiweze kubeba ujauzito ni ndogo kuliko yule ambaye siku 3 kabla ya kuingia kwenye yai kupevuka akajigundua amefanya makosa, amekutana katika siku ambazo za hatari, akimeza kuna uwezekano wa kuweza kumsaidia. Lakini sasa hivi kumekuwa na matumizi ambayo wakati mwingine sio, watu wengine wanazitumia hizi dawa kama njia ya uzazi wa mpango kwa muda mrefu, wakati hizi dawa hazijatengenezwa kama njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo kuzitumia not ipasavyo, yani kama inavyotakiwa, inaweza ikamsababishia kwamba, kwa sababu hizi ni tunasema ni artificial, yani zimetumiwa kutengeneza ni artificial hormones ambazo zimetengeneza hivi vidonge versus natural hormones ambazo zinazalishwa kwenye mwili. Kwa hiyo matumizi mabaya yanaweza yakaishia labda na kubadilisha mzunguko wa mwanamke. Na watu wengi tunakuja tunaona kwamba anakuja unamuuliza, anakuambia mimi mzunguko wangu sio. Ukimuuliza vizuri atakuja kukwambia nimetumia P2. Lakini P2 sio ile ya mara moja kama tunavyoijua, labda anameza kidonge kimoja anaona haitoshi, anaongeza nyingine, anaongeza nyingine. Mwisho wa siku anaanza kusema hedhi yangu mimi zimepungua kutoka, hedhi yangu mimi hazitoki ipasavyo. Unakuja kugundua kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ya hivi vidonge kama wanavyovitumia watu. Na kama tulivyosema, sio njia ya uzazi wa mpango, ni njia ambayo inatumiwa pale mtu anapokuwa amekosea, akahisi kwamba ni siku za hatari na amefanya makosa. Na watumiaji wengi ukifuatilia sana, kama unavyosema, imeonekana wanafunzi especially wa vyuo ndio wanazitumia hizi sana, ndio. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo, maana yake wakigundua kama amenani, ndio matumizi wakubwa, japokuwa na namba kubwa nyingine ambayo imeongezeka labda ni watu ambao wako kwenye ndoa ambao hawataki kutumia hizi njia nyingine za uzazi wa mpango. Kwa hiyo wao wakifanya makosa basi wanahisi ni bora watumie P2. Lakini ndio hivyo, wanaweza akameza kimoja akahisi kwamba hakiwezi kumsaidia, ataongeza, ataongeza, ataongeza. Kwa hiyo anakuwa ametumia in excess ya hizo dozi za P2 ambazo mwisho wa siku zinaweza zikamletea matatizo kwenye mzunguko wake wa hedhi. Hatuwezi kusema madhara yako makubwa sana, lakini ni kwamba watumiaji, yani kwamba imekuja kuonekana kwamba watumiaji ndio wameongezeka. Yani matumizi ya P2 ndio yamekuwa kama nilivyozungumza, yamekuwa sisa hii, si ndio? Kama ninavyokuambia, labda mtu achukue atukae meza kidonge kimoja, si ndio? Lakini yeye baadaye ataashumu kwamba kama kiwezi kunisaidia. Kuna wengine wanameza mpaka vitatu, vinne, si ndio? Lakini kama nilivyosema ni na zile ni artificial hormones ambazo zimetengenezwa ambazo zinabidi zika act against the natural ambazo zinazalishwa kwenye mwili. Kwa hiyo inavyokuwa in excess, kwa sababu kutakuwa haina balance ya hizo hormones. Akifanyikiwa sawa, anaweza asishike mimba ndio, lakini effect yake inakuja ndio kwenye hiyo, atakuja kulalamika mzunguko wangu sio, au mzunguko wangu umepungua. So baadaye utaanza kutibu, unataka kuwapa dawa ili uweze kubalance arudi katika hali ya kawaida. Lakini matumizi kama tulivyoona, matumizi yako juu. Hata kuna kipindi fulani nilikuwa nasoma soma kwenye magazeti na nini, wanasema matumizi ya P2 yanatumika ndivyo sivyo. Maybe labda kama watakuja kutengeneza utaratibu namna ya kuzitumia hizo dawa maybe, au usipate mpaka una prescription ambayo daktari labda akakuandikia, labda inaweza ikasaidia.
Labda umesema hii this is artificial.
Vidonge.
Kuna njia gani ambayo ni nzuri ambayo unaweza ukaitumia ikawasaidia out of this artificial?
Ninaposema artificial maana yake nini? Hivi ni vidonge vimetengenezwa, yani artificial hormones, kwa sababu ni kwamba ni vichocheo ambavyo vimetengenezwa. Lakini kuna natural vichocheo ambavyo vinazalishwa kwenye mwili. Kwa hiyo ili mimba isitokee, Ndio maana anapomeza P2, maana yake progesterone atazuia ule muunganiko kati ya yai na nini usitokee within hiyo masaa 72. Lakini isipofanyikiwa, maana yake mimba lazima itafanya nini? Itatunga. Na hizi maana yake wanatumia hivyo kwa sababu watu wanakuwa hawako tayari. Sisi tunaziita kwamba mimba zisizotarajiwa, ndio maana zinasababisha haya yaliyokuwepo. Lakini unaweza kuona sawa, inawezekana wenye familia maybe nao hawajapanga kama wataka kubeba ujauzito hapa kipindi hicho. Lakini kuna wanafunzi kama wanavyosema kwenye vyuo ambao sasa wao lengo lao liwapeleka pale ni kusoma, lakini wanafanya na hivyo vitu vingine, tunajua kama wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo na ndio wao wamekuwa wateja wakubwa wa matumizi ya hizo P2.
Wangapi wanakuja kujifunza mzunguko wa kalenda ile ya ovulation yao kwamba hapa ni tarehe hatarishi, wanakuja kujifunza au mnapata matokeo tayari ambayo impact imetokea?
Impact ishatokea kwa sababu na wengi wao kinani kumwambia watumie method, kwa sababu yeye kutumia kalenda na yenyewe anatakiwa uwe makini. Alafu mzunguko.